Moja ya sababu ya kondo kuchelewa kutoka ni kwa sababu ya nguvu ndogo ya msukumo wa misuli ya mfuko wa kizazi kushindwa kusukuma kondo kutoka nje. Pia inaweza kuwa kwa sababu ya shingo ya kizazi kufunga mapema, hivyo kondo kushindwa kupita kwenye shingo ya kizazi kutolewa ndazi. Kwa kawaida kondo la uzazi hujishikiza kwenye kuta za juu za mfuko wa kizazi. Ikitokea kondo limejishikiza kwenye kuta za ndani kabisa za mfuko wa kizazi, inasababisha kondo kushindwa kutoka au kukatikia ndani ya mfuko wa kizazi. Hali hiyo inaweza kusababishwa na makovu kwenye mfuko wa kizazi. Makovu ni kutokana na upasuaji kwenye kizazi uliofanyika kipindi cha nyuma. Pia kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi, kondo kuchelewa kutoka au kugoma kutoka inaweza kuchangiwa na mambo haya kwa mjamzito. Kuwa na umri zaidi ya miaka 35. Kwa mama mjamzito mwenye miaka 30.